Well, mambo vipi? Hii ni Stylista, sehemu pekee unajifunza jinsi gani ya kutupia kinoma noma. Well, kwa baadhi ya maeneo ya Tanzania kuna hali fulani ya ubaridi na mvua mvua. Hivyo basi mimi niko hapa kukuonyesha ni jinsi gani unaweza kutokelezea na kupendeza. Well, leo nitashare na wewe ni jinsi gani unaweza ukavaa kipindi hichi cha mvua na yet still ukaendelea kuonekana bonge la fashionista. Kwanza kabisa unahitaji trench coat ama koti ndefu. Haijalishi umevaa nini ndani siku zote, lakini lazima kwa juu utupie koti ndefu fulani hivi amazing, kwa sababu itakava mwili wako na yet still unaweza ukaivaa sehemu yoyote ile. Pili, unahitaji viatu vya mpira ama rubber shoes, kwa sababu viatu hivi vitakusaidia kupita mahali popote pale kwenye maji, matope na kadhalika. Tatu, unahitaji suruali za three quarter ama cropped pants. Aina hizi za suruali mara nyingi hazivuki kiwiko cha mguu, kwa sababu mara zote ziko kwa ajili ya kusababisha unaepuka maji, yani maji hayakushiki kirahisi. Nne, unahitaji suruali ya jinsi. Ukitaka kutekelezea kishikaji tu, yani tunasema casual fulani hivi amazing, lazima uvae jinsi yako na juu unaiongezea na blazer ama koti la suti ili kuipa muonekano wa kiofisi zaidi. Na mwisho kabisa unahitaji sneakers. Mara nyingine au sehemu nyingi za kazi imezoeleka kwamba sneakers huvaliwa siku ya Ijumaa wakati ukiwa unaelekea weekend. Lakini kwa msimu huu wa mvua, sneakers inakuwa ndio best option ulionayo, kwa sababu zinaondoa attention kwenye kitu ulichovaa na pia inakupa muonekano wa kisasa zaidi. Kwa mfano, kama umepata nafasi ya kuangalia pages nyingi za mafashionista, utaona kwamba siku hizi wanagonga suti pamoja na sneakers kwa chini, kama unavyoona hapo kwenye screen yako. Let the rain not stop you to slay. Well, share na mimi kitu gani ungependa nizungumzie zaidi msimu huu wa mvua kupitia peji yangu ya Lilian Masuka pamoja na Storm TV.